Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wananchi hao wametoa kauli hiyo huko katika fukwe za Wambaa baada ya kuona harakati za uwekezaji zikiendelea, huku wakiwa na wasiwasi wa uharibifu wa mazingira kwa kitendo cha ukataji wa mikoko kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wamesema hawakatai swala la uwekezaji, bali wanachohitaji ni kufahamu hatua kwa hatua juu ya dhamira ya uwekezaji utakaofanywa katika maeneo yao.
Kinachotushughulisha sisi kikubwa, wana wa Wambaa, kuona mikandaa imekatwa na tokea asili na asili ya wazee wetu, mababu zetu, baba zetu wakuu ipo mpaka tumefahamu sisi, mpaka na sisi tumezaa watoto wanatumilia. Viumbe hai vya baharini vinazaliwa humu humu. Alithubutu mwekezaji huyu kutia greda kuanzia huku moja kwa moja mpaka hapo, lilimshinda kutokana na nini? Pana shina la mbamakofi. Mheshimiwa, hali hiyo niliiona mimi, na nilipoiona mimi nikaona siwezi nikamezea mate.
Wasiwasi wangu kwanza, nafuata ile kauli mbiu inayotoka kwenye vyombo vya habari kila siku, tumerisishwa tuwarisishe. Sasa hujiuliza kama hii tuliorisi sisi tutajarisisha nini? Moja, alafu tukaambiwa kama kuna nani mkuu wa wilaya atatengeneza mikandaa, lakini hii na uhakika ina karne ndio inafika kimo hicho. Kwa hivyo kama itaondosha ipande mengine, sote tutakufa hapa na kizazi kijacho hatujapata msitu.
Huyu mwekezaji, ili twende vizuri, bila shaka anahitaji sana nasaha zetu au jinsi gani kwamba twende. Sisi tunamkubali na tunataka tuishi kama tunavyoishi na wale wengine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA Alhaji Mtumwa Jecha amesema uwepo wa wawekezaji hao kutasaidia kuongeza kwa kipato kwa serikali pamoja na kuifungua Wambaa kiuchumi.
Kwa hiyo Wambaa katika muhtasari wa kiuchumi manake inaenda kufunguka, kwa sababu watapokuja wale watatumia fedha, wataajiri watu na mambo kama hayo. Sasa basi, huyu Sun Glory mheshimiwa toka alipokuja ni mwekezaji ambaye katika wawekezaji ambao tunao Pemba ni mtu msikivu, ni mwekezaji ambaye yuko tayari kusikiliza serikali na wananchi. Kwanza tumfahamu hivyo.
Mapema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza rais Mheshimiwa Harusi Said Suleiman amewataka wananchi kutowaelewa vibaya wawekezaji waliopo kwenye eneo hilo na badala yake wanapaswa kutoa mashirikiano kutokana na dhamira njema walionayo ya kuleta maendeleo kwa wananchi hao.
Hii hatua mlioifanya si ndogo, ni kubwa. Nalo waomba rudisheni imani zenu kwa mwekezaji wetu huyu. Mtakapoirudisha imani kwake yeye, mmeirudisha imani kwa serikali, maana naamini mlikuwa mnaisema mpaka serikali yenu, au sio? Kwamba inatufanyia nini hivi? Kinachotaka kufanyika ni kitu kizuri. Kinachotaka kufanyika ni kitu chema chenye manufaa kwa watu wa Wambaa.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.